Haya, karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV, updates mbalimbali ambazo leo mambo ni mengi sana na tunajitahidi kuweza kwenda nayo ama najaribu kuweza kukimbizana nayo ili kuweza kukufahamisha usipitwe ama ili pia uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Baada ya Bernard Morrison kuweza kutangazwa kwenda upande wa pili, baadhi ya wachezaji wenzake wa Yanga wamepongeza hatua hiyo ya Bernard Morrison ama alichokifanya Bernard Morrison, na nitakusomea hapa kwa jinsi ambavyo wameandika ama kila kitu ambacho watu wameweza kuweza kuandika na watu wengine wadau mbalimbali, yote kwa ujumla, jinsi mambo ambavyo yanakwenda. Tamko la Yanga nafikiri tumelisikia wote, ama kile ambacho Yanga wamekisema tumesikia. Kwa hiyo pia natakiwa kuweza kuzingatia na kufahamu kuhusiana na hilo. Nikukumbushe na nikuombe uweze kujiunga kwa ku subscribe, na baada ya hapo taarifa hizi nyingine nyingi ambazo bado tunazo zitakuwa zikikufikia, na hakikisha kwamba haukosi bando katika kipindi hiki ama katika wakati huu, lakini hakikisha hautoki mtandaoni kwa sababu taarifa ni nyingi sana ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa nahodha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Papi Kabamba Shishimbi ambaye amepongeza hatua ya Bernard Morrison ambaye amejiunga na Simba ama baada ya yeye kuweza kujiunga na Simba. Papi underscore Kabamba underscore Shishimbi ameandika kiboko yao, alafu akaandika my friend, akacheka sana, alafu aka mention BM3GH. Ndivyo ambavyo ameandika Papi Kabamba Shishimbi, na BM3 amepita hapo na akamjibu na kumwambia my captain, alafu akacheka sana na yeye BM3, alafu Shishimbi amemjibu na kumwambia kwamba good luck bro, akiwa anamtakia kila lenye heri huko ambako ameweza kuweza kujiunga ama huko ambako ameweza kuelekea. Namzungumzia Bernard Morrison ambaye ametangazwa rasmi na upande wa pili na wazungumzia Simba. Lakini pia Morrison kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii pia wa Instagram wa BM3GH ambayo ndo anatumia yeye ama ni akaunti yake kabisa halisi ambayo anaitumia Bernard Morrison, aliandika hashtag nguvu moja, halafu akaweka emoji ya Simba hivi unafahamu, halafu akawa mention Simba Sports Club Tanzania, then hashtag BM3. Ndivyo ambavyo aliandika Bernard Morrison kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya kuweza kusajiliwa ama mara baada ya kuweza kutambulishwa na upande wa pili wa Simba anazungumzia. Na nilikuwa najaribu kuweza kuangalia hapo kwa upande wa Haji Sunday Manara kama kuna chochote amekiandika, lakini mpaka hivi sasa naona mambo bado, lakini nitakuwa nikikufahamisha. Na baada ya Morrison kuandika ujumbe huo, baadhi ya wadau ambao wamekomenti, mmoja ni Nikon Boy anasema braza, umekuja Simba Tanzania, sasa uwe unachana nywele hizo. Ndivyo ambavyo ameandika. Sawa. Alafu kuna mwingine anasema kwamba nasubiri comment za Utopolo. Mwingine anasema welcome Msimbazi bro, we sio mwizi wala nini, wanakusingizia. Ndivyo ambavyo ameandika ama ndivyo ambavyo amecomment kuhusiana na kile ambacho amekiandika Bernard Morrison kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na nikiangalia pia mdau mwingine anasema kwamba Mungu anakuona kwa ulichotufanyia. Ndivyo ambavyo amecomment ama ndicho ambacho ameandika. Haya, mwingine anasema kwamba ila mambo yako wacha ise, huyu ni Mage underscore Eli. Alafu wawili wa mwisho na kwamba anasema karibu sana Simba mabingwa wa nchi, misingi ni nidhamu aise. Huyu ni JSA, ndivyo ambavyo ameandika. Na wa mwisho anasema utulie sasa, huku hatutaki Mawenge. Huyu ni Alexander underscore TZ. Hao ni baadhi ya watu ambao wameweza kuyaandika maoni yao, lakini kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa msemaji wa Simba, sijui imekuwaje tena, msemaji wa Simba na mzungumzia Haji Sunday Manara, yeye aliposti zake akiwa yuko 88 na kusema kwamba kwa niaba ya Azam TV na kampuni haya, akaposti hivyo na kuandika kwa niaba ya hiyo kampuni ya Azam na watakia Watanzania wote heri na fanaka sikukuu ya hii ya 88, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu posti iliyofuata Haji akaandika niko bize na sikukuu ya 88 msinifokee. Hii ni kama dongo hivi ambalo Haji ameliandika ama Haji ameweka kwenda kwa upande wa pili. Na jana Haji alizungumza ama aliweka wazi kwamba mashabiki wana Simba wakae mkao wa kuweza kumuona yule ambaye aliwapa huzuni siku ya tarehe 8. Kwa hiyo leo ndo tarehe 8 yenyewe, lakini tarehe 8 ambayo alikuwa akiizungumzia Haji ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3, ambako unakumbuka ile mpira wa adhabu ndogo ambao aliupiga Bernard Morrison, ndio ambao ulipeleka huzuni upande wa Simba. Baada ya mchezo ulivyomalizika, Simba akawa amelala kwa bao 1-0. Kwa hiyo ndicho ambacho alikuwa anakimaanisha, na hatimaye kweli leo wameweza kuweza kumtambulisha mchezaji wao, ama tuseme wameweza kuweza kumtambulisha Bernard Morrison na atakuwa mchezaji wa Simba. Baadhi ya maoni ya wadau ambao wamecomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji, kuna huyu Ikonde Junior Isa anasema kwamba GSM watatuambia nini sisi wananchi ili tuelewe, hakika mmetupiga mkuki wa sumu kali. Ndivyo ambavyo amecomment. Mwingine anasema kwamba atuelewe kwa nini mmetuletea mwizi wa magari, maana ulisema ni mwizi wa magari. Ndivyo ambavyo amecomment. Huyu ni Shengoma Kasenene, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, mwingine anasema kwamba unajua sakata la Morrison, peji yenu imeposti Morrison, wewe unajifanya kama huoni, kumbe sungura mjanja unaonekana na wewe huna taarifa. Ndivyo ambavyo amecomment Idrisa 53 8. Na mwingine wa mwisho anasema kwamba wana Simba na zile ndevu za Morrison alizozifuga ni ndevu za suna, sio za karantini. Tukubaliane kwa hilo kwanza. Huyu ni Lulu underscore Kitomari, ndivyo ambavyo ameandika. Comments ziko nyingi sana ama watu wengi sana ambao wameweza kuweza kuandika ama baada ya Morrison kuweza kutangazwa kwenda huko upande wa pili, lakini wapo ambao wamempongeza kwa hatua hiyo ambayo ameifikia Bernard Morrison, ama kwa ambacho amekifanya Bernard Morrison baada ya kuweza kujiunga na mabingwa hao wa tetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nikukumbushe muda mchache hapo baadaye tutakuwa moja kwa moja kupitia hapa Voice Kitaa TV tukiangazia ama tukitazama kuhusiana na yale ambayo yametokea na swala ama tutakuwa kwenye kubwa zaidi kuhusiana na Bernard Morrison ambaye amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia Simba na ameondoka kule Jangwani ambako ndiko waliweza kuweza kumsajili na sasa hivi ameweza kuibukia upande wa pili. Baadhi ya maoni ya wadau acha niyapitie kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Big up sana kwa Arnold Daudi, ndivyo ameandika pia maoni yake ama ameacha pia comment, lakini pia big up sana kwa Awazi Habibu, ndivyo ambavyo anafahamika hivyo. Anasema kwamba mimi natamani hadi uongozi wa Yanga umwache tu aende tu, maana wananchi tuna mengi ya kufanya kama timu. Lakini Elimundi Shayo anasema Simba ni maneno tu, ndivyo ambavyo amecomment. Halafu Sniper Boy, big up kwako, anasema hivi huyu Morrison sio alikuwa anasubiri kwanza hukumu yake imalize, atakuwa kama Ajibu, Gadiel na Haruna Subiri, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Hosiana Nziku, anasema kwamba hapa si sahihi, huku ni kuharibu mpira, dharau ya hali ya juu. Ukweli hii kama kweli hujuma, basi sheria lazima zichukuliwe kali ili uwe mfano kwa wengine. Na anasema na kuharibu mipira Tanzania huku hujuma dhahiri, hujuma hizi si za leo. Ndivyo ambavyo ameandika Hosiana Nziku. Big up sana kwako. Big up piga kwa Musa Ponela, anasema nyie Yanga swaga zinawaponza tena, msipobadilika na hizo swaga zenu mtajikuta mnabakia na jina tu la Yanga na sio wachezaji wazuri. Hiyo itabaki kuwa ni story tu, hakuna kesi hapo. Musa Ponela ndivyo ambavyo ameandika. Na wa mwingine big up sana pia kwa Mkaeli Michael, anasema safi sana, daima mbele nyuma mwiko. Lakini pia big up sana kwa Amadi Kasimu, anasema Simba naiona wanaitafuta Yanga ubaya wenyewe, wanamsajili wana chamoto, wananchi wasituchezee watajuta. Big up sana kwako Amadi Kasim na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao, nitaendelea kuweza kuzitoa big up. Nikwambie kwamba taarifa bado zipo nyingi sana za kukufahamisha.
Wape salamu.